Akasema hamna bana, ni hofu zako bana, jamaa yuko Kasulu bana, wewe kazana bana, muda wa hela ndo huu, bora ulivyokuwa unakimbia nayo madude maweko ya Mjerumani yenyewe, mbona ulikuwa unapoteza muda?
Okay. Mm. Mhm.
Akasema si unajua tena mtu akiwa kwa shetani bana, uwaga watu wakiamua neno ni neno.
Mm.
Nikasema basi bana, tuangalie la kufanya.
Mhm.
Akasema sasa inabidi tununue kuku. Sasa hela ya kuku nikaikosa sasa.
Eh,
Hela ya kuku ikanipiga mrazo wa hatari, kuku tu ikaanza
eh. Ambao ni bei rahisi. Umechoka.
nimechoka sasa, hapo tayari nimechoka.
Okay.
Ina maana habari za hela tena zilisha pwaya.
Mm.
Ina maana mimi ilikuwa ni mimi na kamari kama awali nilivyoongea.
Okay.
Ehe, ina maana hela imeisha. Sasa tukawa ni wakufikiri tu, kazi yangu yenyewe ndio hiyo ikawa ya uvuvi.
Mm.
Nashinda mabwawani huko natafuta samaki na kuja nawauzia watu na mboga pia, kwa sababu tuko vijijini kidogo, unga muogo muogo na mambo kidogo twa mahindi yapo.
Yeah. Mm.
Aha, kwa hiyo kidogo nikawa naendelea kusurvive maisha.
Mhm.
Ehe, baada ya hapo sasa nikasema sasa, ndugu yangu mimi mbona nimeferi, kila ninapopata kaka pesa kenyewe aka kakukizi hiyo kuku, mimi najikuta nyumbani matatizo yanazidi.
Mm. Mhm.
Familia mara zinaumwa, mara inahitajika hela ikafanya kitu fulani.
Mm.
Sasa ndugu yangu hapa ndo nimeferia. Kwao tukaishia hapo na biashara yangu yote ya kusema kwamba tutanunua kuku kwamba twende tufanye moja mbili tatu, tukawa hatukufanya.
Mm.
Huyo akaraza hivyo, vikawa kama vile tayari ni ya muda mrefu, hayo tukayaacha yakaishia hapo.
Yeah, okay. Okay. Mhm.
Nikaendelea na maisha mengine.
Mm.
Ehe, nikakutana na marafiki zangu wengineo tena ambao tayari ukiwa kwenye chama hicho cha utuzi, cha ubaya ubaya, lazima kila kukicha mtu, yani kama vile tuseme ni kama vile kuhubiri neno la Mungu, ila japo si neno la Mungu, ni habari za shetani.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Unakuta wanaambizana bana, sehe taarifa, kutoa taarifa kwamba bana sehemu fulani kuna mtu fulani ukishamfikia kuna moja mbili tatu.
Taarifa. Yeah.
Kwa hiyo wanaambizana hata wao, hata Dar es Salaam walikuwa wanakuja, mimi hata wengine walikuwa wanakuja wasema, dada huyu ni mtaalamu wa kutibu.
Mm. Mm.
Wakina mama wananipigia, nilishapigiwa simu moja na mama mmoja kutoka sehemu moja ya Shinyanga Bariadi huko, mume wake alikuwa amemsumbua, na kama huyo mama ataisikia hii lazima atajua tu kwamba nilishawaiaga kufika kwa baba mmoja, alikuwa jina lake anaitwa Kishoka, anaishi kijiji cha Kaseke Kigoma, tumepakana na JKT Brombora.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Okay. Okay.
Na kama watakao nisikia tu ni wengi ambao tayari ambao nilishaodada ishi nao huko, wanahisi watafurahika sana, au watasema Mungu anatoa watu sehemu kubwa, sehemu mbaya ambaye anaweka sehemu nzuri.
Mm. Mm. Okay.
Hata akawa kuna mwanamke mmoja tena hapo Kinguruia anaitwa Mama Teddy, nimeishi naye, hata akinisikia au akinifungua nani WhatsApp akaniona, au kwenye taarifa mbalimbali za kidunia akiniona, akinisikia kwenye redio, basi atajua kwamba huyu nishawaiaga kuishi naye.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini muda ule nilikuwa na roho ya kishetani.
Okay.
Sasa hivi nimeshakuwa mtu ambaye tayari nimeshaokolewa na Mwenyezi Mungu, na Mungu huaga anachokifanya hakosei.
Okay. Okay.
Umeshaona, kwa sababu anasema maneno ya Mungu huaga, Mungu hakosei, ila Mungu akifanya kitu ujue anataka kitu kingine.
Amen. Mm. Yeah.
Anaweza ukamwona amemfanya mtu kiwete, ukajua kwamba Mungu bana alikosea, ana makusudi yake kumfanya hivyo, anahitaji tujifunze ambao hatujajifunza chochote.
Mm. Yeah. Mm.
Ehe.
Mhm.
Maisha duniani ni hatari, ndugu mnaonisikia. Bila kukutana na changamoto huwezi ukajifunza namna ya kumtambua Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
46. Mm.
Mungu anajua kuongoza na Mungu anajua kuonya.
Mm.
Na huyu Mungu mnayemsikia sio Mungu huyu mnayemzania kwamba Mungu huwa anatafutwa na unamtafuta kwa uchungu, kama tulivyokuwa enzi hizo tunatafuta dawa kwa waganga.
Mm.
Unapewa sheria kwamba yatakuwa kalete kuku na vitu vifuatavyo na unaenda kuleta. Na Mungu ni hivyo hivyo, ukifuata sheria zake na Mungu anakunenepesha.
Mm. Okay, sawa. Sasa kuna jambo moja hivi nikukumbushe kidogo.
Okay.
Lile la tuzungumzie kabla tujaendelea na haya mengine.
Yeah.
Tuzungumzie lile ambalo ulikuwa unapewa dili la kuchuna watu ngozi, mtu anahitaji ngozi sijui nini nini. Kwa mara ya kwanza hiyo ilikujaje?
Kwa maana hiyo, kwa mara ya kwanza alikuja tu kama kawaida, kwa sababu yeye alikuwa ni mfanyabiashara sawa, kama awali nilivyokuambia, mfanyabiashara wa miguu sawa, vichwa, Ina maana tayari kule wanakomwagiza, ina maana anahitaji ngozi nazo, ina maana kwa hivi kazi ya vichwa imeisha, ina maana anataka ngozi nayo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Ina maana tayari unakuja pale unapewa tenda, kuna mafuta anakupa.
Mm. Okay.
Ehe, unakuta yale mafuta yanaenda na muda. Unapokuwa umepata mtu, kama ni mtoto, kama ni mtu mzima, ina maana kuna jinsi gani ya kumchomoa.
Mm. Okay.
Ehe, na yale mafuta yana siridi, ina maana unapoyachomoa inatakiwa uwe umeshaandaa na tukio.
Okay.
Tukio lipo fresh, umeshamuona yuko pale, unayanyonya faster kwenye ile chupa siridi, ina maana unatunga kwa juu tu unakokota.
Unavuta.
Ile sindano ikishajaa ni cc zile 15 hadi 20 kama za ng'ombe. Umeshaona?
Ni sindano za kuchoma kama za hospitali.
Ni sindano za kama za hospitali za kuchoma, ila zinakuwa zile kubwa zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ukishamaliza ikishajaa sasa kama ni cc 20 tayari moja kwa moja inakaa special na mtu ulishamuona, unaenda moja kwa moja kama yuko shamba unampa kazi, asante, unamwambia naomba maji ya kunywa, kisha kupa wewe, unamalizana naye pale chapu.
Mm. Mm. Mm.
Kama mko wawili, kama mko wangapi, yeye anahisi labda ni watu tu wanatembea wako shamba, unaweza ukatembea hata na shoka, ukiona namna gani kajembe kidogo, moja kwa moja tayari.
Mm. Aha.
Moja kwa moja tayari unajikuta tayari unatengeneza mazingira ya pale kumalizia.
Mm.
Ukishampiga hata kofi chini, ukishamdunga tu ile sindano tayari, yaani haijalishi kwamba ni kwenye misuli au ni kwenye mwili, popote pale tu ikishaingia tayari mwili unajengeka kuvimba.
Okay, sawa. Sawa. Okay. Okay. Na katika kumbukumbu zako ni idadi ya watu wangapi ambao mlifanya hiyo kwa watu hawa wa kutoa ngozi?
Idadi ya watu ambao tayari tuliwavua, yani kwa kukadiria, kwa sababu zilikuwa sehemu mbalimbali tofauti tofauti.
Kama una kumbukumbu au kwa kukadiria. Mm-hmm.
Ehe, ilikuwa sehemu mbalimbali mno, yani wanaweza akafika kama watu 120 au 130 at least ya.
Wanafika kama wangapi? Okay. Kuna wale ambao wachache matukio yao unakumbuka, labda huyu tulifanyika sehemu fulani na ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yani kwa maana ya kijiji au kutaja eneo husika.
Sio kijiji wala sio kutaja eneo husika, isipokuwa ni mtu wa kwanza ba okay, yule mtu wa kwanza okay, mtu wa kwanza alikuwa hivi, tulikuwa pale tukaenda hivi na hivi na hivi, lakini mtu mwingine tukio ambao unakumbuka ilikuwa sehemu fulani yenye tukio lilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunatamani utuelezee hizo pia kwa hatua kwa hatua. Kwa mfano wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani unaona vile ambavyo ulikuwa, kwa mfano mnatoka nyumbani mnakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya hicho kitu.
Oh, na maana unapomkuta mtu ya kufanya tukio fulani.
Mkifika pale kuna namna ambavyo mnaenda kwanza, mlivyojipanga, mmetarget nini pale, mkikamata nini, mkishamaliza mnafanya tukio. Sasa kuna wale kati ya watu 102 sio ambao umenitajia hapo, kuna wachache 120 na kuna wachache ambao kumbukumbu zao za matukio unazikumbuka.
120 na
Tunatamani utuambie hivyo. Tukio ambalo waga halisahauliki ni la kwanza pia. Tuanze na tukio la kwanza, ilikuwaje?
Tukio la kwanza ilikuwa mtoni, mto wa maji, tulimkuta yeye yuko anaoga kama kawaida, walikuwa ni wa kiume, yuko anaoga.
Kwenye mto. Mhm. Wa kike wa kiume? Okay.
Baada ya hapo tukamuita, mambo safi, mtoto mdogo tu wenye umri wa miaka 13 kuja 14 at least.
Okay. Mm.
Ehe, tukamwambia mambo, akasema safi, tunapanga tu freshi kama vile tuko shamba.
Mm.
Tukaangalia mbele na nyuma, tukaona hapasomi chochote, tukasema huyu yanatufaa chapu.
Okay. Okay.
Kwa sababu tukishasema chapu ina maana inatakiwa ufanye kazi ya kijeshi. Yaani unapoambiwa jeshi sio kwata tu, jeshi ni kuwa mshapu fast, alafu uwe na roho ngumu.
Mm. Okay.
Umeshaona pale pale yule dogo akara banzi kubwa. Tukizungumzia banzi, sio banzi la mti, ina maana ni mkono kwa nyuma, kofi la nyuma, ina maana lile kofi linakuwa na uzito wake wa kutosha, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa ni mtu wa dawa nyingi.
Kofi. Okay. Okay.
Kwa hiyo haraka haraka kwa mtoto mdogo kwanza lazima awe na kizunguzungu.
Okay. Mm.
Sasa pale pale tayari unamfinya, ukishamfinya unadunga popote pale tu, yani tofauti ya kichwa tu.
Okay. Kwa huyo huyo kwa baada ya kupigwa kofi akadondoka chini.
Akadondoka chini, unashika mkono Unaingiza sindano unafinya, ukishafinya muda wa dakika kadhaa unaona ngozi inaanza kuvimba.
Mhm. Huyo hapo ashakufa au bado?
Hapo anakuwa tayari hajafa, ni yumo yumo tu, tena joto imo na anapumua, lakini hawezi akapiga kelele kwa sababu sindano ikishamjaa tayari hawezi akapiga kelele, yani unaanguka kama ganzi.
Sasa hawezi kupiga kelele. Ah, ganzi.
Hata mdomo ni kama ganzi vile, yani unakuwa kama vile mdomo limejaa kwa mfumo wa ile dawa.
Okay.
Sasa hata ungekuwa unaangalia hivi, kwa hiyo unaweza ukaisha hivyo.
Utakavyokuwa umefanya ni hivyo hivyo. Kama ni mdomo kwa
Yani maumivu yatakuwa ya ndani kwa ndani, hata ukisema mama, yani ina maana sauti haiwezi ikatoka kabisa, unakuwa ina maana unakuwa kama vile mdomo umejaa.
kila kitu kinavimba. Ah, okay.
Ina maana ulimi unakuwa mzito sana, ni kama vile mfano ndoto za dada unawangiwa. Si mtu waga naota kwamba nimewangiwa jana, nilipiga kelele namuita mama, lakini hamkunisikia kabisa, na mtu hawezi akakusikia, inakuwa muundo ule ule.
Yeah.
Kwa hiyo una maana unakuwa kama vile unapiga mwayu chafya, yani unapiga miayo ya, sasa ukipiga aliyoko nyuma huko atajua huyo jamaa anaita nani.
Hawezi kujua, hawezi kujua.
Kwa hiyo inakuwa mfumo huo.
Kwa hiyo yule dogo alipodondoka pale chini, cha kwanza ilikuwa ni kuchoma sindano.
Cha kwanza ni sindano.
Nani mchomaji?
Mimi.
Ulikuwa master mwenyewe. Na ukishachoma inamchukua dakika ngapi yule ku
Ile sindano huwa ni tifu for 30 kama dakika 3 tu tayari. Yani ukishaachia tu ile, kwa sababu ile si asidi chapo.
Oh, sumu. Okay.
Hii kwanza inaenda kuwahi rohoni faster. Yani inakosa nguvu ya kupampu. Yani ina maana ili mtu asurvive damu si lazima ipampiwe.
Yeah.
Ina maana ile inaenda kusimamisha damu.
Damu inasimama kutembea.
Ina maana mawasiliano umekata umeme. Sasa ukishakata umeme mtu sana baki tu yani anafurugana kwa maana ya kuondoka.
Yuko mwenyewe tu anakufa yule.
Ina maana tayari anabaki ni wa kucheza cheza, kwa sababu roho haiwezi kaenda chapo. Hata angekuwa amekatwa shingo lazima ubaki unaruka.
Okay.
Kwa hiyo pale ni unabaki unakata humu kwa kuzungusha, halafu unapasua na hapa hadi mabegani, halafu anavuliwa kama anavuliwa shati.
Okay. Kwa cha kwanza baada ya pale mnasubiri kwanza mpaka hizo dakika zitimie.
Yani ina maana pale ni chapo, kwa sababu unapomdunga pale pale utaona dakika zinatimia yuko anavimba. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu amevimba tayari, muda wake umefika wa kukoboa.
Kwa hiyo mnatoa kwanza shingo. Inakuwa inaning'inia au yote?
Hamtoi, yani kuzungusha kama vile unachuna mbuzi.
Ni kuzungusha. Haitoki yote. Kwa ni kama ni kiwembe au kisu?
Unazungusha tu kisu, kuna visu special.
Kikali. O kikali. Baada ya hapo
Yani ni ratio yake, yani ina maana vina kazi hiyo hiyo, sio leo hii ukichanganyia na nyanya. Kazi moja tu hiyo hiyo.
Okay. Baada ya kuwa kimezungushiwa hivi, sasa huku inatolewaje ile ngozi?
Ile ngozi ina maana ukishazungusha hivi inakuwa kama vile labda tuseme shati hivi, alafu hapo napasua hadi mabegani kuanzia huku na huku napasua.
Kwa kile kisu kinapita na hapa hivi.
Yani ukishagusisha tu mwanzo ni mwisho, yani huwaga akigusishwi mara mbili.
Hapa mpaka hapa.
Yani ukishafinya tu hivi tayari huo msitari umefaa.
Mara moja tu. Okay.
Ile ngozi inatuna tu, ikishatuna inachachamaa, wewe unakuja hivi unakokota tu hivi inavuka.
Unavuta hivi.
Sio sana, kidogo tu ile dawa ilishafanya kazi.
Na yule mtu anakuwa amelala chini au umemning'iniza sehemu.
Yani hapa amelala chini, unaweza ukamvua tu kama soksi.
Na inakuwa ni rahisi. Kwa ile inaenda kutenganisha.
Si inateleza.
Okay. Kwa ile dawa inakwenda kufanya na ngozi.
Tenganisha mwili na nyama, mwili na ngozi tofauti.
Okay.
Ina maana unakuwa kama vile umejazwa hewa. Sasa ukijazwa hewa na mtu akakuvuta hivi, sina maana inaachia.
Okay. Yeah.
Hata huu umeilalia sawa, na akikokota hivi. Kwa hiyo akikokota hivi inajikunja kama unavua soksi, hapa anashika mle mle kwenye soksi anavuta.
Okay.
Akiona kimwili mwili kinafata, mwingine anakanyaga kule, akikokota kinavuka moja kwa moja hadi kwenye miguu. Biashara inakuwa imeisha. Pakia kwenye begi mbele.
Na mnakuwa mnatumia gloves.
Hata mikono hivyo hivyo.
Ni mikono hivi hivi. Okay.
Kikubwa si macho kutoboa.
Macho?
Mnaacha mmetoboa toboa kwa maana ya zile lezi.
Macho yake. Na ni kwa ajili ya nini?
Ni kukataa mwisho wa siku isije kaleta shida.
Au utambulisho. Okay, wanasemaga, tunasikiaga pia hata hizo kwamba zamani ilikuwa sana hiyo. Kwamba mtu akishauawa wengine wanatoboa macho. Kwa sababu hata kuna watu wengine wanaofanya nao kipindi walikuwa kama majambazi. Wenyewe akiua mtu anaweza
Ukatoboa macho kwa sababu ya watu wasisense.
kwa ajili ya yale sijui utambulisho katika masuala yao ya nani. Umeelewa. Kwa hiyo ikishatolewa sasa ile huyu anakuwa ashakufa au bado?
Anakuwa alishaondoka hivyo.
Alishaondoka. Zoezi la kutoa linachukua muda gani?
Wapi?
Kutoa ngozi mpaka ikatoka.
Yaani ile kazi ni ya chapu, na maana kisha vimba tu sana, hata dakika 2 haziishi.
Dakika 2 haziishi.
Haziishi.
Okay.
Unakuwa kama vile jamaa, unakuwa kama dokta. Upasuaji.
Unakuwa kama dokta.
Unacheza na umeme.
Okay.
Chapu huyu mtu au amepona.
Sawa. Na ngozi inakuwa haitoi damu.
Tayari.
Inakuwa haitoi.
Ilishaishiwa. Yaani ikishaipuliziwa ile hewa mle ndani tayari na damu imeshaisha.
Sasa okay.
Si ndio maana ya kujaa. Ikishajaa ina maana tayari ile damu ilishaisha.
Okay. Ngozi ya
Vimeachana na damu, damu zilishafyonzwa, zilishaisha.
Okay. Ngozi ya mwanadamu kipindi kile ambapo ulikuwa ukiitoa ni inakuwa kama vile ya mnyama, kama ng'ombe, yani unene wake.
Tofauti, na maana sisi ngozi zetu ni nene kidogo. Ni tofauti,
Ni nene kuliko za ng'ombe au mbuzi.
tofauti na ya binadamu, ni tofauti na ya mbuzi au ya ng'ombe.
Ipi ni nene?
Ni nene, ni ya binadamu.
Au kwa sababu mlikuwa mnatoa toa vibaya na nyama au?
Yani ni nene tu kama ilivyo, kwa sababu yenyewe imebeba na mafuta kabisa.
Sababu mimi nikishika hapa
Yani
kwa mfano mimi nikishika hapa naona hapa kembamba kabisa haka.
unakaona ni kembamba, kuna nyingine imebaki.
Ah, nyingine imebaki inakuwa sijaishika.
Bado.
Ah, au ndio ile inakuwa na mafuta mafuta fulani hivi.
Mafuta mafuta.
Ah, okay. Sawa. Alikuwa mtu wa kwanza, si ndio? Dili lenyewe lilikuwa la bei gani?
Kuna vyadili basi, si ndio hayo, ukiwa na njaa unafanya na kazi ambayo si salama kwenye maisha.
Okay.
Ili mradi wewe upate kuishi tu salama.
Na
Yaani unakuwa kama vile utafutaji tu kwamba tayari litakalotokea mimi ni hilo.
okay. Na kipindi kile si unakuwa haupo katika hali ya ubinadamu? Ni kwa
Tayari yani wewe unakuwa ulishakuwa kama nusu ya zombi tu, mwehu si mwehu, kwa sababu madawa ya kulevya mengi, dawa za mwili ni nyingi.
na nikukumbushe kitu. Yeah. Nikukumbushe kitu. Yes. Kwa yule ambaye ana tabia kwenda kwa waganga ana hatari sana, kwa sababu wewe mwanzo wako wa haya yote ni kwa waganga.
Ni kwa waganga.
Nakumbuka vizuri sana wakati ulikwenda kwa nia tu ya nzuri, kwa nia ya kinga, kama unakumbuka vizuri mwanzoni, kujikinga tu vizuri, umeelewa?
Ya kinga ya mwili.
Sasa ulivyokwenda kule, ulivyowekewa zile chale na nini, ndiko ambako roho za shetani zikaanza kuingizwa, roho za mizimu na nini zikaanza kuingia humo ndani.
Za mambo mengine kule kule.
Zikishaanza kuingia ndani, zinaanza kufanya control zenyewe, kila kitu zina control, zikawa zinakuingizia mpaka kutamani vitu vingine, ni zenyewe, haukuwa na kile binadamu.
Kusensi mambo mengineyo, ili uwe na zaidi na zaidi.
Na ulivyofikia ile hatua sasa ya kutamani vitu zaidi kupitia zile roho, ukatamani hadi mambo makubwa zaidi, umeelewa?
Makubwa zaidi ili ujue
Wao ndo walikufanya hivyo,
hivyo,
hizo roho, umeelewa eh?
hizo roho tofauti.
Zilizokufanya hivyo. Sasa tukirudi mwanzo kabisa, kosa lilikuwa ni kwenda kwa nani?
Kwa mganga.
Kwa hata wewe ambaye una tabia ya kwenda kwa waganga mpaka leo, na waga una kauli yako nzuri tu, unasemaga mimi naenda kujikinga tu, simrogi mtu, simdhuru mtu, mimi naenda kufanya mambo yangu, labda biashara yangu pale, kwa ajili mimi nafanya tu mwenyewe binafsi, sio kwa ajili ya vitu vingine, na unajikinga tu mwenyewe au biashara yangu, mimi sidhuru mtu, sidhuru mtu. Inavyokuaga haiwi hivyo kama ambavyo unafikiria, umeelewa? Unaweza ukaenda kwa lengo lako hilo hilo zuri, lakini ukifika kule sasa, vile vinavyoingizwa kwako, kwa sababu ukinapowekewa chale, dawa katika damu pale ambavyo inakuwa imekatwa, unakuwa umeingizwa kwenye agano. Agano ni roho. Roho zinakuwa zimeingizwa pale. Roho zipi? Ni zile ambazo zinafanya kazi na nani? Na mganga. Hapa tunazungumzia majini na mizimu. Wakuu wa majini na mizimu, mkuu wake ni huyo Lucifer mwenyewe.
Shetani mwenyewe ambayo ndio shetani.
Hawa ni wafanyakazi tu wa chini, umeelewa? Kwa hiyo ukichanja tu ile, unapoweka ile alama yako ile, unapowekwa tu ile dawa, mawasiliano yako moja kwa moja na Lucifer mkuu mwenyewe yapo kule, ashapata nani yako pale, DNA yako.
Tayari mko pamoja.
Kwa hiyo anaanza kukucontrol bila we kujua, na anaanzaga taratibu. Utaenda hivyo hivyo, hanaga haraka. Utaenda hivyo hivyo, mara umefanya hiki, biashara imekwenda hivi, utaona niongeze nyingine, mara umesikia sijui kuna mtu gani mwingine, umeelewa? Kuna mtu gani mwingine, unaenda unapanda ngazi, unapanda viwango, mwisho taratibu unaanza kutamani mara makafara, mara kufanya hivi, taratibu zile roho zinaanza kukuingia wewe, unapanda madaraja taratibu taratibu taratibu, mwisho unaweza ukafika kiwango kama alichofikaga mtumishi hapa, au ukaenda zaidi.
Zaidi ukapitiliza ukajikuta umeangukia kubaya kulikoni kuisha kabisa au kuponywa na Mwenyezi Mungu.
Na usiwe na mategemeo kwamba ukienda huko na wewe Mungu atakujaga akufuate huko akutoe.
Iwaga ni bahati ya mtu ili atoe agenda hiyo kupitia mtu mwingine aokoe watu wengine.
Ni bahati tu, umeelewa? Sasa sio usifanye hivyo ukategemea kuna ile uzali Mungu atakufataga huko.
Huwaga iko hivyo.
Hamna.
Hamna, huwaga ni kama bahati tu.
Wengi wanakufaga. Wengi wanakufaga na wanakufia huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya.
Kwa sababu ninakoelekea watajua kwamba nilikuwa niliishia wapi na maana nilipoanzia mpaka mimi kuokoka kwamba kilinitokea kitu gani. Sasa usije kukaa na wewe ukasema ba, kwa sababu mtumishi fulani yeye akaokolewa, basi hata mimi ninaacha nifanye bana, na mimi nitaokolewa kama SHADRACK. Hata hauwezi ukaokolewa kama SHADRACK kama unavyofikiria, kwa sababu mimi nimepata hiyo neema.
Yeah.
Sometime ningekufa hata bila kuipata, ila ni Mungu tu kapenda anifanyie hayo.
Amen. Amen. Sawa, sasa tulikuwa tumemaliza ule mtu wa kwanza kabisa wewe kuletewa ile dili nini la maisha, umeelewa? Tunazungumza hii ni ushuhuda uliopita, miaka mingi iliyopita, na sio wewe wa kwanza.
Baada ya hapo, amina.
Tukirudi hata katika vitabu vya katika Bible, umeelewa, kina Paulo au ni vitu ambavyo
Wepo wengi wakina Sauli wamefanya mambo mengi, ndo akabatizwa akawa Sauli, nani Sauli akabatizwa akawa Paulo. Mwanzo alikuwa anaitwa Sauli.
kila mtu ana ushuhuda katika maisha yake, na Mungu anapendaga kutumia mashuhuda kwa sababu mashuhuda huwa ni watu ambao wanaeleza ubaya wa shetani. Unajua, ili umjue shetani lazima upate mtu kukuelezea ubaya wake.
Ubaya wake ni upi?
Sasa mtu wa hivyo ni nani? Ni lazima ambaye aliwahi kuwa mtumishi kule, umeelewa? Kwa ndo watu kama hawa. Kwa tunayozungumza haya ni mambo yaliyopita miaka mingi, kama ambavyo ulisikia kina Sauli walivyoua, kama ambavyo wamepita watu wengine hapa walivyoua, wengine majambazi wamepiga vichwa watu risasi, sijui nini, wengine wachawi wakaua mpaka wakala damu, wakala nyama za watu nini. Ni haya haya. Kwa hiyo hivi ni vipindi ambavyo vyenye faida kubwa sana, ambavyo vinamuweka Bwana Lucifer wazi, kwa sababu shetani waga anapendaga siri zake zitunzwe, lakini tunaye Mungu mwenye nguvu.
Zisitolewe, ambayo tayari ameniingia na kusababisha haya yote ninayakumbuka, ndugu mtazamaji.
Yaliyofanyika sirini yatawekwa hadharani, umeelewa? Kwa hiyo tuendelee sasa. Baada ya yule mtu wa kwanza, umeelewa, kutokea vile yule dogo, na mnakuwa mnamwacha vile vile au kuna mazingira ambayo mnatengeneza?
Au unatupa tu hapo hapo, ili mradi tayari ulichokipata tayari ushapata.
Okay. Baada ya pale matukio mengine ya aina hiyo ambayo unayakumbuka, bali machache, makesi yako mengi machache, labda kuna mwingine ataleta ushindani, labda usumbufu, au haijawahi kutokea hiyo?
Yako mengi. Lazima alete, sina maana tayari ni mnaanza kugombana kwa sababu na kwa sababu tukio la mwisho, na maana alikuwa mtu mzima kabisa mwanaume kama marika yetu haya, na yeye kidogo alikuwa ameshajizatiti, lakini sasa ukishajizatiti na mtu amekuja na sana kuwaruka, kwa sababu sisi tunakuwa ni wawili, alafu sisi wenyewe hatueleweki.
Aha. Nyinyi mnakuwa ni wawili.
Wawili, hata ukiwa mmoja mpaka ujitoe kuwa mtu ambaye una roho mbaya, lazima ujizatiti sana, yani kulikoni unavyofikiria wewe.
Yeah.
Ina maana unaweza, ina maana ifika stage hata risasi ukinigonga haiwezi ikaingia kwenye mwili.
Madawa.
Yani hata bunduki yenyewe, ina maana mtu akikuwasha shati ndo linaungua.
Okay.
Ina maana sasa sio rahisi mtu ambaye dada na yeye panga limekataa kwamba nakukata panga hadi ya kushindwa. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakula vingi, na maana hata ukinipiga sisikii.
Okay.
Ina maana mnapiga mieleka pale kama ni ngumi za kutosha. Kwa sababu unakutana na watu mbalimbali, kwa sababu hujui kwamba yeye alikula nini, kwa sababu kila mtu anatembea anavyojua muda huo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana inakuwa ni ngumi za kutosha, kama ni panga zinalindima za kutosha hadi sasa, kwa sababu watu tulikuwa tunavumilia hata ngumi za masaa 6 au 7.
Okay.
Sasa ngumi za masaa 6 7 ina maana ni kujihami, hata ikiwa mchana au usiku, ina maana inatakiwa utumie ile shortcut. Yani ina maana ukimpiga ikimkosa ukapitia mti mpaka unatoa na ganda.
Mti.
Ina maana kama ni panga ukimkosa ukapiga kwenye mti mpaka panga linaingia nusu.
Okay.
Ina maana hiyo inaitwa kata mate.
Okay.
Ina maana likimshika likakati likakataa, ina maana panga linakatika.
Ah, okay.
Ina maana unajua huyu ni mtu sasa. Ina maana kama ni ngumu kiachia ngumu kiachia kichwa.
Okay.
Ina maana ukikosea kichwa ukapitia kama ni mti kwenye miti umo umo hadi ngozi inatoka. Kwa hiyo inakuwa ni kama kujihami.
Okay. Ah, okay.
Ndio mfumo huo sasa wa Kwamba itakavyokuwa iwe, na akipona basi Mwenyezi Mungu akampenda zaidi.
Na mtu kama huyo ambaye okay, tuelezee mtu ambaye mazingira ambavyo yule ambaye alileta ushindani sana. Ambaye yani tuelezee pale mlimkuta yupo mazingira gani, alikuwa anafanya nini, anafanya shughuli gani, na nyie mlivyofika pale target yenu ilikuwa mara mlikaa hivi, mara hivi,
Inakuwa yuko porini, labda at least mashamba. Alikuwa shamba analima tu, labda anakaa maporini huko.
analima, anafanyaje? Okay.
Ina maana sasa mnaenda huko saa 8 night, kwamba nataka sasa mkachukue yesi huko porini, na unavyotambua kwamba maisha ya porini, mmoja anaweza akawa hapa, mwingine akawa kama nusu kilomita tena akawepo mwingine, yana maana kilomita nzima hadi iishe, kuna nyumba tatu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay.
Mwanzo wa kilomita nyumba, katikati nyumba, mwisho nyumba. Ina maana huyu wa huku hata akivamiwa aje kupiga kelele mpaka kule mtu asikie, inakuwa ni ngumu, kwa sababu anakuwa yuko kwenye purukushani, kwa hiyo muda wa kelele haupo.
Mm. Okay. Okay.
Ina maana unaweza ukapiga kelele ile kwa kanua mdomo tu tayari ulishakula panga.
Yeah, okay.
Ina maana huo muda huna sana, ni kujihami tu.
Ah.
Ina maana ndo mtu kama huyo sasa unamkuta na yeye yuko fiti, kwa sababu huwezi ukamkuta porini mtu anaishi porini akaishi kijinga.
Mm.
Lazima awe amejizatiti, kwa sababu anajua porini kuna mambo mengi.
Okay. Kwa sasa huyo mazingira usiku nyewe mlimkuta amelala anafanyaje?
Unamkuta amelala, na mtu anayeishi porini sio mara nyingi sana analala kama aliyekaa ndani kabisa kijijini.
Mm.
Lazima huyu unamkuta yuko sumati, kwa sababu pale sana kuwa na vitu.
Okay.
Labda mfano amelima mpunga, amelima maharage, amelima muhogo wake ameshavuna, sometime ana baiskeli au ana pikipiki, anaishi nayo huko huko, kwa hiyo hawezi akalala kama unavyofikiria.
Mm. Okay. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo pale sasa nyie mnachokiwania ni kile kile mnachokitaka sasa.
Tuelezee mazingira ya ulivyomkuta baadhi, yani tuelezee tukio la umemkuta, mlifanyaje mlivyofika pale?
Ukishafika tu pale na maana milango
Kwa sababu ya unaona kama hapo unakuwa una generalize. Generalize ni una niseme kufanyaje? Ujumuishi wa matukio. Lakini kuna yale machache machache ambayo unayakumbuka. Sasa namna ambavyo yalitokea, yalivyofanyika. Yaani kama vile ambavyo unakuwa sometimes unaweza ukaangalia movie, alafu ile movie ukishaijua, alafu unaenda unamsimulia mtu kwa mfano. Yaani labda pale Sterling ilikuwa hivi, alipiga hivi, lakini kwa sababu alikuwa eneo la tukio, ina maana si lazima kila kitu kufanya kwa mipango. Target. Tulienda hivi, tulifika muda fulani, tukakaa, labda nilipanda juu ya mti, nikawa nasikilizia pale.
Target.
Tunatamani vi step step kama hivyo, vya hatua hatua kama hivyo yani.
Oh, I see.
Mpaka hatua ya mwisho kabisa.
Na maana unapotoka sehemu unaenda, kwa sababu sisi tulitoka nyumbani tunasema bana, sehemu fulani kuna mtu anaishi porini.
Mm.
Kwa hiyo hapo cha kufanya haikuwa hapa nyumbani Kaseke, hata ilikuwa nje na hapa, ila mkoa huu huu.
Mm. Mm. Okay. Okay. Okay.
Ehe, tukaondoka moja kwa moja kwa adresi, kwa sababu lazima hivyo vitu waga vinafanywa na watu wengi, sawa.
Mm. Mm.
Ina maana tayari ni kama message kwamba ukifika sehemu fulani bana, kuna moja mbili tatu, kwa hiyo njoni huku kama mnatafuta hicho kitu, ila na mtajua kwamba mwisho wa siku mkimaliza na mimi mniachie maji.
Mm. Mm. Okay.
Poa poa bana, haya njia ndio hii, nyoka moja kwa moja, kambi mtakayoikuta ndio hiyo.
Okay.
Haya haya, sisi tukanyoka kambi hiyo hiyo moja kwa moja na tukakuta kweli jamaa amejizatiti huko vizuri, yehe, ana mambo yake pale.
Okay. Mm. Okay.
Sasa pale tulichokifanya, kwa sababu yeye amefunga mlango na hiyo ilishakuwa ni saa 7 sasa.
Mm. Okay.
Ina maana hii ikifika saa 9 nataka biashara hiyo imeisha, kwa sababu haijalishi ukoje yukoje, sisi si tuko vizuri, risasi haipenyi, panga haliendi, kila wizara, ina maana tumekaa vizuri.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Tukagonga mlango, tuligonga tu kama watu wa Samaria wema.
Mm. Okay.
Fasta jamaa akatoka nje, kwa sababu huwa hawalali kwa kupoteza uelekeo, kwa sababu anakuwa na vitu vyao nje.
Okay.
Sio kila anayeweka vitu nje eti anajiamini. Kuna mtu tu anaamini eneo anaweka hata vitu nje kwa sababu ni porini.
Okay. Mm.
Alivyotoka sisi tukafanya itifaki ya kwanza ilikuwa kukata panga.
Alivyotokeza tu.
Yani ina maana hiyo ndio salamu, unamsubiri pale pale mlangoni panga.
Okay. Unakuwa umekaa kwa pembeni au kwa mbele?
Kwa pembeni wewe unaangalia mlango unafunguliwa wapi, unafunguliwa huku, na cha kwanza natokea huku huku.
Mm.
Ina maana wewe unakuja huku mlango Yesu anafungua unaenda hivi.
Eh.
Wewe unakaa kwa huku, kwa sababu akifungua yeye lazima kuangalie kwa huku.
Ah, okay.
Sasa wewe unakaa upande huu. Kwa hiyo wakati anatoka uwaga ni tekniki.
Mm. Okay.
Ina maana anapofungua mlango anafungua hivi.
Sasa akifungua hivi anaangalia huku mlango unakoingilia kwa huku, hawezi akaangalia huku.
Mm. Yeah.
Yesu anakuwa amekingwa na mlango, kwa anafungua anarudi hivi ili aangalie huku, wewe unabana huku.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akitoka anatoka anaangalia huku, kwa hiyo huaga ni timing.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alitoka ananipa kichogo anisharamba.
Okay.
Akisharamba sasa dude likadunda.
Okay.
Ilipodunda tukasema hapa, nikamwambia sasa jamaa, hii dude limedunda na jamaa hajatoka na panga.
Mm.
Sasa hapa akakimbilia jiwe.
Mm.
Alipokimbilia jiwe alishazimishwa rungu.
Okay. Kwa mlipiga panga ikakataa.
Likakataa.
Naye alikuwa na kidono. Okay.
Pale pale akazimishwa rungu.
Okay.
Alivyozimishwa rungu la kichwa kidogo akapiga kelele akiita mama yake.
Mm. Mm.
Alivyoita mama yake akara lingine, akara lingine, akara lingine kidogo, kama vile tumestua na yeye kama alikuwa vizuri.
Mm. Okay.
Akaanza kupiga kelele kelele, lakini kelele yuko anavimba.
Okay.
Anavimba, yani kwa maana nikizungumza kuvimba sio kuvimba kwa sababu ya lile rungu, mwili na yeye kuna vitu alitumia.
Mm. Okay.
Lakini sisi kwa sababu tulikuwa wawili na maana tulijizatiti, hata ningekuwa mwenyewe, kwa sababu hali alikuwa nayo na sisi na mimi ni tofauti.
Mm. Okay.
Yani mimi hata ningepigwa rungu muda huo nisingesikia, kwa sababu enzi zangu ninaamini nilishapigwagwa marungu.
Mm. Okay.
Na lakini ndugu mtazamaji anayeniona hawezi ukaniona mimi harama usoni, ila nina harama moja tu ambayo nilipata utosini katikati ya kichwa.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Na hiyo harama ilitokana na kitu chenye ncha kali sana, na ambacho nilipigwa katikati ya utosi, ambao ulikuwa ni msumari.
Mm. Okay.
Huo msumari ulikuwa ni inchi 4, hii misumari ya kugongea kenchi, hizi mbao za kugongea bati hizi.
Mm. Okay. Wenyewe ulipigwa wapi?
Ulipigwa utosini, ambao kwa ndugu mtazamaji anayeniona ni hapa katikati.
Mm. Tukio la lilikuwa nyuma au mbele ya ushuhuda?
Na maana hii tukio lilikuwa ni mbele ya huu ushuhuda nitalitaja kwa sababu nilikuwa ndo nahisi kwamba ndo na sitafu kunywa sana pombe.
Mm. Okay. Ndio niandike hapa. Endelea.
Baada ya hapo sasa mimi yule jamaa tukamkanyaga kwa sababu ilibidi tutuondoe na uzembe.
Mm. Okay.
Piga sana, piga sana, yeye ina maana anajihami na anataka kuchukua jiwe, lakini huo muda hatukumpa kabisa.
Yeah.
Kanyaga kanyaga, lakini jamaa akawa ni wa kuchachamaa vibaya, akiachia fataki likikupita upepo unausikia, unasema kweli na huyu ni mtu.
Mm. Mm. Kuna wale ambao wakati nimepata ile changamoto ya kamera nilikuja hapa mbele zako na nikawa nimezungumza kuhusiana na ufanye sadaka yako pale ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu haya ni makutano yetu, kumekuwa hapa ni nyumbani. So na kila ambacho kimekuwa kikifanyika hapa, unajua Mungu amekuruhusu kifanyike hapa. Kwa hiyo nikaona ni vema nikuletee hapa ili uweze na wewe pia kuweka sadaka yako ili tuweze kuhakikisha tunakwenda sawa, kazi iweze kwenda vizuri. Umeelewa eh? So kuna wale ambao waliahidi ambao watafanya hivyo kwa maana watatoa, lakini imekuwa kimya muda mrefu. Umeelewa eh? So nawakumbusha kwa mara nyingine tena, lakini kama ndo mara yako ya kwanza hujui nini kilitokea, tulipata bahati mbaya, tulipoteza kamera na kila kitu. So kamera ambayo tunaitumia sasa hivi ni ya kukodi na tunailipia kwa siku. So tunahitaji support, sadaka yako muhimu, kama ambavyo umekuwa sehemu zako nyingine unapoenda kuabudu, aidha wapi huko kanisani, wapi sehemu zingine, unapokuwa ukitoa sadaka, unatoa kwa ajili ya Mungu eh? Umeelewa eh? Sasa Mungu pia yuko hapa, ndio maana tunakaa hapa tunamdiscuss Mungu, sio tu peke yake kule. Mungu yuko kila sehemu, nyumbani kwako, unapotembea, mtaani kwako, sehemu yako ya ibada. Sehemu yako ya ibada katika sehemu ambazo nyingine ambazo unatumia muda mrefu zaidi ni sehemu ambazo uko nje ya ibada, kwa maana uko nje ya kanisani, au kama ni imani nyingine uko nje ya hiyo sehemu ambayo waga unaabudu, kwa sababu huko waga ni masaa tu fulani machache, lakini sehemu zingine ya kila siku waga ni nyingi, ambako ni pamoja na hapa pia. Katika sehemu hizo zote nje tofauti na kwenye unapofanyia ibada, Mungu yuko kote na anakutaka uwe uwepo wake kwake muda wote, hata ukiwa huko nyumbani, wapi, mpaka hapa. Kwa hiyo nimekukumbusha hivyo, muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu kinachofanyika hapa ni kwa ajili ya Mungu. Unajua, hatujaki tukamzungumza shetani hapa, tunamzungumza Mungu. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya Mungu. Kama waga unatazama hichi kipindi na kila siku unaendaga kanisani, unatoa sadaka yako, alafu imetokea changamoto tunakushirikisha hapa, utaki kushiriki, Mungu wako yuko sehemu moja, ingawa na hapo unaangalia kila siku. Kwa hiyo Mungu hayupogo hivyo, Mungu yuko kila sehemu. Kwa na kile kinachofanyika hapa ni kwa ajili yake. So weka akiba yako, ongeza akiba yako kwa Mungu, kwa maana ya upate kurithi ufalme wa milele, kwa sababu ukisupport kitu ambacho kinafanyika hapa, sadaka yako ukitoa hapa, usitoa, inakuja hapa kusupport hiki, lakini unatoa kwa ajili ya Mungu. Muangalie Mungu unapotoa, na ndio maana yake, kwa sababu hata ukitoa kanisani unakuwa ndio umemwangalia Mungu, lakini unampa pale kiongozi wa pale, kama ni mchungaji, kama ni prophet, kama ni nani, umeelewa? Sasa katika sadaka zako muhimu zaidi, akiba zako muhimu zaidi ambazo unaziweka kwa ajili ya kesho yako ukitoka katika ulimwengu huu, ni kuacha kile kitu ambacho ukiwa haupo katika ulimwengu, kwa maana Mungu amekuchukua, kile ulichokiacha bado kinaendelea kumzungumza Mungu hata wewe ukiwa hupo huko ulipo, yaani haupo duniani, lakini kwa ukitoa kwa mfano katika kipindi hapa, vipindi hivi vitaendelea kufanyika na kila kipindi ambacho kinafanyika hapa kitakaa YouTube siku zote milele na milele, mpaka YouTube wenyewe waje wafute hizo mambo yao. Sasa hiyo kulingana na dunia inavyoenda hawezi wakafuta. Kwa utajikuta upogo huko mbinguni, lakini vitu ulivyowekeza huku duniani vingi kwenye hivi vipindi, kwa sababu kila siku wanakutana watu na vipindi, wanatazama, wanapata kumjua Mungu, wanaacha maovu, wanashika imani. Kwa hiyo fikiria, utakuwa na faida kubwa zaidi. Na katika sehemu za kuwekeza zaidi ni zile zinazohusiana na Mungu. Kwa hiyo usinitazame mimi, yaani usiniangalie mimi kama kibinadamu, yaani ukaona tu huyu jamaa fulani au anatafuta maisha nini, mimi siko hivyo. Ingawa ni chochote kile unachokifanya Mungu anaruhusu pia upate nani sadaka yoyote, umeelewa? Lakini hiki mimi nazungumza tupate kamera, tuendelee kufanya vipindi. So vipindi ambavyo vitakuwa vinarekodiwa vitakuwa vina faida kwako hata siku ukiwa haupo hapa. Kuna baraka zingine, maana ukiondoka utaacha watoto, utaacha wajukuu, utaacha ndugu. Vitu vingine ni akiba. Uweka akiba hata kwa watoto wako wa kesho kwa kutoa pale ambako yani umeondoka duniani. Ni sasa ukiangalia kina Moses Kulola na wengine wote hao hawako duniani, lakini mahubiri yao yako mtandaoni na yako very powerful, na kuna watu wanakutana nayo kwa mara ya kwanza, alafu yanakuwa mazuri, wanapata kumjua Mungu vingi, umeelewa? Kwa hiyo wekeza, weka akiba yako kwa ajili ya Mungu. Ukinitazama kama mwanadamu utaona kweli mimi jamaa tu fulani, unaweza kuniona hata msela fulani, unaweza kumuona hata jamaa fulani, mtu fulani, umeelewa? Ukinitazama kwa akili yako ya kawaida, wewe wa kawaida, kwa sababu unajua mtu yote ambaye mwa Mungu hawezi kunitazama mimi katika hayo mawazo kama ambayo wewe unaweza kuwa nayo hapo. Kwa hiyo ukinitazama kwa akili ya kawaida utaniona wa kawaida, lakini ukinitazama katika jicho lingine linalohusiana na Mungu utaona kuna kitu kiko ndani yake. Umeelewa? Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu ambayo pia inahitaji support. Support inatoka kwako. Mungu anatumiaga watu, watu ni pamoja na wewe. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama ni kuwa na uhakika wa unapoondoka duniani kuelekea katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo unatakiwa uifanye siku zote katika maisha yako. Alafu acha kusema kesho nitaacha mambo yangu ya maovu, nitaanza kumshika Mungu. Inaweza isifike hiyo. Kwa hiyo anza leo, wekeza kwa Mungu, wekeza katika vitu vinavyohusiana na Mungu ili upate kurithi ufalme wa milele ambao ni endless.